Zaidi ya habari.
Oh yeah, oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa nPoint? It's another Friday. Of course, huu ni mwanzo wa weekend. Wale ambao tulikuwa tunaenda kazini Jumatatu mpaka Ijumaa, basi it's a time ambao tuna get a refreshment kidogo. Lakini unapata refreshment kupitia sehemu ipi? Ni sehemu moja tu, namaanisha The Trend ni sehemu ambayo tunakuletea burudani zote, stories zote ambazo zimeclick burudani na zimetrend kinoma noma katika mitandao yote ya kijamii, lakini ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. So, I'm your girl VJ, tuanzie hapa hapa huko Kilimanjaro Moshi, wanapaita Shanty Town, ambako kuna mafuriko bana yamezidi kuendelea kutokea, na haya mafuriko yanawahusu wasanii wetu kutokea hapa nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Yes, Kilimanjaro mmefikiwa. Wala sema amesemaga da kuna burudani nyingi, sijui wasanii nini nini nini. No, no, no. Today it's a day na weekend hii hapa basi itakuwa ni weekend ya watu wote wa Kilimanjaro, kwa sababu Kilimanjaro lakini pia Serengeti watakuwepo huko na wameleta lori la wasanii kutokea huku kwetu huku. Sasa starting with tarehe 24 kutakuwepo na Harmonize, lakini atakuwepo Bayani, atakuwepo Fina, atakuwepo Billnass, atakuwepo Alikiba, lakini pia atakuwepo Marioo, na hawa watafanya show kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 26. So cha kufanya ni wewe kutokea katika viwanja vya Moshi Club huko ukiwa na bia Kilimanjaro, na mwisho wa siku ukaendelea kupata ile ladha ambayo inazidi kupatikana hapo. Huku upande wa pili bwana Serengeti wakaamua kumleta Dogo Janja, wakamleta Nandy na Ndera, Rayvanny pale wakamweka Official Nai, lakini wakamweka One Piece in Town, na maanisha Irene Uwoya, na hawa ni kwa ajili ya kupa wewe burudani. So kama wewe ni mkazi wa Kilimanjaro, hebu angalia katika huo ukakasi, where are you gonna pull up? Utaenda upande wa Harmonize au utakuja kubakia huku upande wa Rayvanny, au wewe utaamua kutembea bana na Nandy ukamwacha Billnass upande wa pili. Anyway, mimi sio ku decide, ni wewe hapo ku decide. Tukiendelea kubakia hapo hapo bana, Harmonize amekwenda kuandaa show ya masaa 4 mfululizo. Hii ni siku ya leo hii hapa, namaanisha Ijumaa hii hapa. Harmonize atakwenda kuachia show ya nyimbo zake 121. I believe hii ni muunganiko wa nyimbo zake zote tangu pale aanze kufanya muziki mpaka hapa alipofikia, maana mpaka nyimbo ya mwisho ile Single Boy tunaiona ipo kwenye list humo ndani. So four good hours straight, my G, my guy Tembo atakuwepo anaendelea kupa show ya kibabe. And tukiendelea huko bana, tunakutana na mzee mzima Bayani ambaye katika kupitia pitia profile yake bana nikaona kwamba naye pia atakuwepo huko mjini Moshi, atakuwepo akiwakilisha Kilimanjaro katika ile kundi la kwanza. Lakini pia Bayani ametangaza katika official Instagram page yake kwamba atakuwa na East Africa Tour, na mwisho wa siku tunaona kwamba kama tayari yupo Tanzania, basi hii tour yake we do believe kwamba imeshaanza na imeanzia kwetu. So kama ni mpenzi wa Bayani, wale wazee wa ta ta ta, basi this is your time, nenda kamuone your J, your guy akiendelea kutoa updates, nitazidi kukuletea humu humu ndani. Moving on to the next one, Nandy Nandera pia ukiachana na tu ambaye mimi ukiachana na kwamba leo yuko Moshi tayari kwa ajili ya kupa wewe show, naye pia ameachia show yake pale ikimuonyesha kwamba February hii hapa atakwenda kufunga Moshi, lakini ataenda Zenji, atarudi Moshi, na mwisho wa siku mwezi March ataufungulia huko nchini Nairobi, Kenya. Atatembea kama siku mbili tatu, ataenda Mombasa, na mwezi wa tatu pia atamalizia huko Nairobi nchini Kenya. So that is all kuhusiana na msanii Nandy na wasanii wote ambao wanakwenda kufanya performance huko Kilimanjaro. I do believe itakuwa ni mafuriko ya kwenda mbele. So don't miss out. Na mwisho wa siku usisahau kutuandikia comment kuhusiana na kwamba what you see katika wasanii hao wote ambao wanakwenda. So moving on to the next one bana, tunakutana na yule mfalme wa mapenzi, lakini mfalme wa Bongo Flava pia, namuongelea Ali Kiba ambaye tumezidi kumuona akizidi kufanya vizuri sana na nyimbo yake ikizidi kufanya vizuri sana, na maanisha Mahaba. Lakini kuna ile makeup pale ambayo watu ilibidi Alikiba aingie comment baada ya watu kuongea sana na kusema kwamba Alikiba, hii makeup ni nani aliyekufanyia? Like mbona usoni umeng'aa sana huku mwilini imekuwa vitu fulani hivi. Sasa Alikiba alikwenda kuyajibu, lakini akasema atamtag makeup artist wake. Cha ajabu tu, mimi leo nakuja kukutana kwamba na ile official statement kutoka kwa Kings Record kwamba Alikiba amechafuliwa kinoma noma. I go out na kuangalia ni kitu gani ambacho Alikiba alichafuliwa. Kwa masikio yako msikilize and sikiliza ni kiasi gani msanii huyu hapa alichafuliwa.
Mimi singempaka angetrend Alikiba. Mimi singempaka angetrend Alikiba.
Kwanza ilikuwa kwaje wewe mpaka ukamfanyia Alikiba kiasi kile?
Sasa unafanya kazi na mtu mbaili unamfanyaje ndugu yangu?
Kwa hiyo wewe msanii mkubwa unilipi mimi nikufanyie utu? Msanii usipende mtelemko. Kwa sababu wasanii wamezoea kuishi maisha ya mtelemko, yani wamezoea kuishi hivi kitonga. Ukiambia kitu bure kitu nini, ndio maana kuna wapakaji makeup wakubwa mbona hakuwatafuta? Kwa sababu wanataka nini? Mtelemko. Hujanilipa mimi sio mpaka makeup, nishaikuwa na saruni ndio. Wewe umeshakuja saluni kwangu, ushaona mimi nafanya huduma? Wewe hapo PTV, ushaona mimi nafanya huduma? Ushaona ninafanya kazi. Sasa umeniita, Aunty Lulu njoo nipaka makeup. Nimtume mtu njoo wewe. Alafu unakuja unanipa shilingi ngapi? Ah, njoo mdogo unanipa 20,000. Nakupaka makeup nzuri babangu. Wewe mamangu. Alafu unajua Alikiba ni msanii ambaye hashtui. Ana nyota. Apite hapa Konde, apite hapa Nasibu. Inapita Konde, apite Nasibu afu uone. Alafu apite Alikiba. Alikiba utaona kama unamwona Lei Kigosi. Unamwona Lei Kigosi.
Yo, you heard that. And so Kings Record wamesema kwamba watadeal na hao wote ambao wamehusika kwa sababu Alikiba ana brand. Alikiba pia yeye mwenyewe ni brand, ukiachana kwamba anafanya kazi chini ya brands nyingine. And so tutazidi kuendelea kupa updates nini kinaendelea kuhusiana na msanii Alikiba. Stay right there. Naendelea kukukumbusha tu wewe mtazamaji wa nPoint kusubscribe katika YouTube channel yetu nPoint, lakini usisahau kutufollow katika mitandao mingine ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, huko tunapatikana kote nPoint, alafu mambo mengine yanazidi kuwa fresh. So moving on to the next one, tuelekee huko nchini Marekani, Chicago. I believe umeshasikia, kama hujasikia basi angalau unampenda R. Kelly. Umeshasikiza nyimbo zake mbili tatu. Huyu hapa ni king wa R&B ambaye alifanya vizuri sana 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 kipindi anafanya muziki hivyo. Sasa R. Kelly bana amemkuta kumkuta baada ya kuwa na series ya cases nyingi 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 sana sana sana. Na mwisho wa siku alikuwa anazichomoa zote mzee mzima tangu mwaka 1994 mpaka 2022 ndo mzee mzima alikuja akakamatika na kuingizwa katika vile vyombo vya sheria kuanza kutumikia miaka yake 30 jela. Lakini jana pia imekuwa siku mbaya kwa mashabiki zake, lakini kwake yeye pia, kwa sababu another case ilikwenda kufungwa na mwisho wa siku kukaa kumetolewa taarifa kwamba alitakiwa afungwe miaka 20 mingine tena kutokana na hii hapa child sex convictions ambazo alikuwa anawafanyia watoto. This is bad. Lakini mwisho wa siku bana Judge Harry akawa ameenda kinyume na hivyo. Mwisho wa siku akasema bana, huyu mzee tayari ana miaka 56 na anatumikia kifungo cha miaka 30 jela. So mpaka akitoka hapo atakuwa na miaka 86. Hali iliyofanya Judge Harry akaingiwa na moyo wa huruma, instead kumuongezea miaka 20 jela akawa amemuongezea mwaka mmoja tu, kwamba katika ile miaka 20, miaka 19 atatumikia pamoja na miaka 30. Kwa hiyo itakuwa imeingiza mule automatically kipindi anatumikia kifungo cha miaka 30, ila utaongeza mwaka mmoja tu ambao huwa hapa atatumikia kihalali kama akiwa hai. Alipoulizwa kwamba kwa nini umeamua kutenganisha ama akatumikia huo mwaka mmoja tu instead kuongeza miaka 20 mbele, akatujibu jibu moja tu kwamba the guy he is 56 years old, mnafikiri atasurvive mpaka kufika miaka 80? Sasa that is to say kwamba R. Kelly pia yupo chini ya ulinzi huku akiwa prison Chicago, kwa sababu inasemekana anaweza akachukua zile submissions, lakini pia wananchi wenye hasira kali wakiwemo wafungwa wenzake wanaweza wakamfanyia ni aje things, na mwisho wa siku akaelekea kupoteza maisha. So that is all you need to know kuhusiana na R. Kelly right now right here. Lakini pia majudges pamoja na familia ya R. Kelly inazidi kufanya maongezi, kwa hiyo anything can happen anytime. Cha kufanya tu ni wewe kuendelea kuwa pamoja na sisi, usisahau kuweka notification on ili pale tu nitakapoendelea kuletea updates kuhusiana na huyu mzee mzima basi upate kuzisikia. So tunaenda na story nyingine bana. Hapa tunakwenda kumuongelea Quavo. Yes, kulikuwa kuna mambo mengi sana yamezidi kuendelea over the past 2 months, especially katika last month, namaanisha mwezi January ambako mambo mengi sana yalikuwa yametokea, lakini hata last year pia tulikwenda kumpoteza rapper Takeoff, na ukawa ni msiba wa nchi nyingi sana sana sana, especially wale ambao tulikuwa tunafuatilia hip hop, lakini wale ambao tulikuwa tunapenda rapper, lakini wale pia ambao tulikuwa tunapenda kundi la Migos. Sasa Uncle Quavo ametoa nyimbo yake bwana jana, na mwisho wa siku hii nyimbo inaitwa Greatest. Mwisho wa siku katika ile mistari fulani hivi ambayo ipo katika hiyo nyimbo akawa amefanya kutusanua sisi ambao tunazidi kuwafuatilia Migos, sisi ambao tulikuwa tunawapenda Migos pamoja na kumpenda Takeoff ambaye tayari ameshatangulia mbele ya haki. Lakini cha ajabu sasa katika mistari ile pale kama unavyoona amesanua kwamba Hakutakuwa tena na kundi la Migos kwa sababu he is gone, yani kwamba Takeoff ameondoka and sisi wote pia tumeondoka. So there is no Takeoff, there is no Migos. Kumbuka tu kundi hilo lilianzishwa muda mrefu kidogo, lakini lilianza kuvunjika pale ambapo Offset Green aliliacha kundi hilo mwezi June mwaka 2022, lakini kufuatia kifo cha Takeoff mwezi Novemba, that is to say kwamba it's sad kwa Quavo peke yake kuendeleza kundi la Migos. So kama ulikuwa shabiki wa Migos kama mimi hapa, rest in peace Migos. Tukutane on to the next one, on to the next one. So yeah, tukimalizia kwa upande wa movie sasa, nikiendelea kufunga hii session ya The Trend, kuna movie inaitwa Succession ambayo ni series iliyoanza kutolewa mwaka 2018 na HBO. Hii series ilikuwa pendwa sana kwa sababu ilikuwa imebase kwenye comedy series, lakini mwisho wa siku ikawa inaongelea real life, yani maisha ambayo yanazidi kufanyika kila siku, kwa sababu ilikuwa inamhusu mzee mzima na watoto wake watatu, akiwa na biashara kubwa sana, akiwa na jina kubwa sana katika nchi alikuwa anaishi. Sasa mwisho wa siku mzee afya yake ikawa inazidi kuwa mbaya, ikabidi achague mtu atakayerithi kile kiti chake pale. So the battle has been between the three kids na baba yao. Sasa huyu hapa Arthur, lakini pia director wa hii hapa Succession Jesse Armstrong ametangaza kwamba ujio wa season 4, wa, I mean wa season ya 4 ya Succession utakuwa ni mwisho wa hii series ya Succession ambayo watu waliamini kwamba inaweza ikawa ndefu zaidi, kwa maana ya kwamba ikafika hata mwaka wa 2050 huko na kuendelea, kutokana na the dramas zilizokuwa zinaendelea mule ndani. But kiu yetu imekatishwa na huyu mzee mzima Jesse Armstrong kwa kutuambia kwamba Succession baada ya kutoka mwezi March basi itakuwa tena haina la ziada and ataenda kudirect movie nyingine. Sasa ni movie gani hiyo? Stay right there. Mimi nitaendelea kukupa updates zozote zile ambazo zitazidi kutokea na kuonekana katika movies, katika michezo, lakini pia katika burudani hapa kama tulivyokuwa tunaona. My name is VJ and kufikia hapa basi mimi naendelea kukushukuru wewe ambao unazidi kututazama kila siku Monday to Friday. Kumbuka ndo the Trend inaruka kila siku, lakini pia I'm your host VJ. Thank you. Thank to the man behind the camera and thank you to crew nzima ya nPoint na The Trend crew. Till next time, tunazidi kuonana hapa hapa.